Niwapongeze, nimemsikia mbunge na hapa ni mbunge wa jimbo moja tu aliyesimama na kusema fedha zilizoingia kwenye jimbo lake kuleta maendeleo ya Kilwa. Hilo ni jimbo moja. Lakini jimbo la pili tungemsimamisha naye tungesikia mabilioni ya fedha yaliyomiminika kwake. Na mbunge aliyesimama amezungumzia bandari, maji, barabara, hakugusa elimu, afya, umeme. Kote huko serikali inamimina fedha nyingi sana. Sasa ndugu zangu wa Kilwa, kwa mtiririko huu wa fedha zinavyokuja ndani ya wilaya yenu, Kilwa isipobadilika, naomba mkae kitako mjitizame wenyewe, kuna nini? Kuna nini? Lakini kwa serikali tunajitahidi kumimina fedha, lakini na ndogo ndogo ninazozipata zinazotokana na utendaji wa madiwani, mwenye viti wa halmashauri na wenzao katika utekelezaji wa miradi hii. Niwaambie tu kwamba hizi fedha zinaletwa kwa ajili ya kuondosha dhiki na changamoto za wananchi. Hizi fedha haziletwi viongozi mjinufaishe ili zende zikatatue changamoto na adha kwa wananchi. Na ndio maana nasema mtiririko huu wa fedha, Kilwa yetu hii isipobadilika, viongozi kaeni mjitizame kuna nini ndani yenu. Ndugu zangu wa Kilwa, leo hii tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi pamoja na kuwakabidhi wavuvi wadogo na wakulima wa mwani boti za kisasa za uvuvi pamoja na vifaa vyake. Boti hizi 160 zimetolewa kwa mkopo wa masharti nafuu na zimegawiwa maeneo mbalimbali nchini. Nimeelezwa kuwa kati ya boti hizo 139 zitawanufaisha wavuvi wadogo na boti 21 wakulima wa mwani.